Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update mpya na ni update ambayo kiukweli imeshtua watu wengi sana. Update hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy na pia vile vile inahusiana na yule mke wake aliyekuwa mke wake kwa kipindi kirefu sana, namzungumzia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la SARA Michelotti. So kitu ambacho kimehappen bwana, nadhani tunafahamu kwamba mahusiano ya Harmonize na SARA yalikwisha au yamekwisha kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, vitu ambavyo SARA inasemekana kwamba ameshindwa kuvumilia. Ni kwamba kama nilivyokuletea katika baadhi ya update ambazo zimepita, kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu bila shaka utakuwa unajua nini nazungumzia. So mahusiano yao yalikwisha, ambapo kwa mujibu wa SARA mwenyewe alikwenda live na kuelezea situation nzima kusema kwamba Harmonize alikuwa hamjali, alikuwa akitafuta sababu ya kugombana naye and then analala nje ya nyumba, na pia vile vile kulikuwa kuna tetesi nyingi mno za kuonyesha kwamba Harmonize ana mahusiano mengine pembeni, na pia vile vile ukiachana na hayo pia Harmonize alikuwa pia ana mtoto ambaye SARA alikuwa hajui kama ana mtoto. Na bila kusahau vile vile ni kwamba kuna kipindi SARA baada ya kuona kwamba vituko vimekuwa ni vingi, ikabidi aondoke arudi Italy kwa ajili ya kuwa karibu na familia yake kipindi kile cha mdudu Rona. Na baada ya hapo ni kwamba Harmonize alikuwa hakuwa akimtafuta SARA labda kumwambia kwamba amemmiss au vipi arudi au nini, yeye tu akaanzisha mahusiano na Kajala, kitu ambacho alisikia SARA. And then baada ya kurudi mwezi Novemba mwaka jana 2020 akamuuliza kuhusiana na swala hilo, lakini Harmonize alilikana, kitu ambacho kilimkera zaidi SARA, akatimua moja kwa moja. Na sasa hivi SARA amefunguka na kusema kwamba yupo katika process za kutafuta talaka, yani ile divorce, kwa sababu wawili hawa bwana walioana, kwa hiyo wanatakiwa ili kuachana lazima wapeane talaka, bila kusahau na pia vile vile anatakiwa wagawane mali ambazo wamechuma wakiwa pamoja. Kwa hiyo swala hilo bwana lipo mikononi mwa wanasheria wa SARA Michelotti, kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyosema. Kwa hiyo hilo swala linafanyiwa kazi na wanasheria wa SARA. So ukiachana hayo yote sasa, tunafahamu kwamba kwa namna moja au nyingine SARA alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa kiukweli anajiweza, tunaweza kusema hivyo, alikuwa akiwa anajiweza katika swala zima la aspect ya financial, yani katika swala la kiuchumi. Bibi SARA Michelotti alikuwa anajiweza, yani yuko vizuri, alikuwa na pesa, alikuwa na pesa kweli kweli. Hiyo inasemekana kwamba ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zilimpa jeuri Harmonize kiasi kwamba akamove kwenye lebo ya WCB, na alikuwa anapata pia vile vile support au backup kutoka kwake mpenzi wake huyo SARA. Na tunafahamu kabisa kwamba SARA alimnunulia Harmonize mpaka gari aina ya Audi fulani hivi ya kijani ambayo mpaka leo hii bado Harmonize yuko nayo. Ukiachana hayo sasa ni kwamba Harmonize alikuwa akiishi katika mjengo fulani hivi wa kifahari sana kwa muda mrefu sana sasa hivi, ambapo kumbe bwana siri nzito ambayo ilikuwa imefichwa ni kwamba inasemekana kwamba mjengo huo bwana alikuwa amepanga Harmonize, na ule mjengo ulikuwa unalipwa kodi, na alikuwa analipa kodi ya mjengo ule alikuwa ni bibi SARA Michelotti. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na ndio video ambayo imesambaa, video au habari ambazo zimesambaa sasa hivi mitandaoni huko Instagram ni kuhusiana na mjengo ambao alikuwa akiishi SARA na Harmonize, ni kwamba mambo yamefika shingoni. Kwa mujibu wa baadhi ya page za Instagram ni kwamba kuna mtu ameweka update kuhusiana na hilo swala, ambapo ameandika kwamba kumekucha, kaka yenu ile nyumba aliyokuwa anakaa iko kwa dalali huko inauzwa. Akiwa anamaanisha kwamba ile nyumba ya Harmonize ambayo alikuwa akikaa iko kwa dalali na inauzwa. Yeye kashindwa kulipa kodi cause mwanzo kodi alikuwa analipa SARA. Sasa kwa kuwa hali ya maisha ya kaka yenu ni ngumu, akashindwa kulipa kodi, ikabidi ahamie kwa huwa amesema kwamba ahamie kwa Kajala, lakini all in all ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize aishi kwa Kajala. Harmonize ana sehemu ambayo anakaa, na pia vile vile akaendelea kusema kwamba huyu amesema kwamba Harmonize mambo sio mazuri kiuchumi, maisha ya mastaa ni magumu, heri hata ya watu wa kawaida.
So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, kusemekana kwamba eti nyumba ambayo alikuwa anaishi Harmonize inauzwa, kodi haijalipiwa kwa sababu alikuwa analipa kodi alikuwa ni SARA. So tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ana sehemu ya kukaa na hicho kitu kinafahamika. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili ambapo wamesema kwamba unamuwaza sana jeshi vipi kesha kugusa jicho nini. Huyu anaitwa Yahya Mshana amekuja kuuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Sharifa Ndago amesema kwamba yako yanakushinda, unatafuta ya wenzako, we mwenyewe una nini zaidi ya nywele zako? Wacha watu waishi maisha yao, kwani hata akishindwa kulipa kaja kulala kwenu. Sawa, kaenda kwa Kajala, kwani ni mwanamke wako? Ameuliza hivyo. Wewe si mwanamke, wewe si mwanamke, yeye kinachokuwasha wewe ni nini? Acha shobo, alafu Mungu wote, Mungu wetu sote, hata wewe ana uwezo wa kukupa hata muda wowote ule. Betty Shebankidoti amesema kwamba una uhakika kakosa kodi? Huyu yani kuna mtu alikuwa ame judge au ameandika kusema kwamba Harmonize amekosa kodi kiasi kwamba akamove katika ile nyumba. So watu wamemwandama kweli kweli, yani jeshi la Harmonize, ni mashabiki wa Harmonize wamepaniki sana kuhusiana na swala hilo, hawajapendezwa nalo kabisa. Baada ya habari ya kusema kwamba Harmonize Konde Boy ameshindwa kulipa kodi ya sehemu ambayo alikuwa anakaa hapo zamani na SARA, kiasi kwamba amehama na ile nyumba inauzwa, kwa sababu hapo zamani alikuwa analipa kodi ni SARA. So huyu hapa amekuja amemsema huyu mtu ambaye aliposti hiyo, aliweka hiyo posti mtandaoni na kusema kwamba una uhakika kakosa kodi? Yani wewe bila Harmonize huli wala huendi chooni, ni wivu tu koze mtu unayemfuatilia wewe unaweza kuwa houseboy wake wa kumuosha miguu. Teacher Mudi 5 amesema kwamba amelipa milioni 600 bado hana hela. Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, acha kuvuta mzunde wewe, sunzuli utakuwa wewe sio nzuri, utakuja kutuambia kwamba haya. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Setco Mobile amesema kwamba acha uongo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu Konde ana kuumizeni sana moyo kweli. Du, mnajitengenezea pressure watoto wadogo. So ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na issue zima ya hizi habari ambazo zimesambaa sana mitandaoni kusema kwamba Harmonize ametimuliwa pale sehemu ambayo alikuwa anakaa hapo zamani na SARA kwa sababu ile nyumba inauzwa baada ya Harmonize kushindwa kulipa kodi, kwa sababu hapo mwanzoni aliyekuwa akilipa kodi alikuwa ni bibi SARA na sasa hivi wameachana. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hizi habari ambazo zimesambaa kusema kwamba nyumba ambayo alikuwa amepanga Harmonize inauzwa baada ya Harmonize kushindwa kulipa kodi? Na je, kweli unahisi kwamba Harmonize alikuwa analipiwa kodi na SARA katika mjengo ambao alikuwa anaishi? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.